Choshwa na mizigo, njooni kwake, anawaita, tawapatia pumziko. Njooni kwake, anawaita, tawapatia pumziko.
Ameketi kisimani anatusubiri, twende tuchote maji ya uzima bure, maji ya uzima bure. Na Masihi ameketi kisimani anatusubiri, twende tuchote maji ya uzima bure, maji ya uzima bure. Maana kila anywaye maji haya hataona kiu, maana Yesu mwenyewe ndiye maji ya uzima.
Njoni kisimani,
Kisima cha Yakobo, kisima cha Yakobo.
Tumekuja kisimani kuchota maji, kupoza kiu. Anaomba umpe maji anywe kisha laiti ungejua aombaye maji anayo maji ya uzima.
Na Masihi ameketi kisimani anatusubiri,
Twende tuchote
maji ya uzima bure, maji ya uzima bure. Na Masihi ameketi kisimani anatusubiri,
twende tuchote
maji ya uzima bure, maji ya uzima bure, maji ya uzima bure, maji ya uzima bure.
Kambi hili zuri la Baruti la mwaka 2023. Wana wako na binti zako tumekusanyika kwa ajili ya kukuona wewe. Tusaidie Bwana, kila mmoja amekuja na mizigo, kila mmoja amekuja na changamoto, kila mmoja amekuja kwa ajili ya kupokea mbaraka. Tusaidie kila mtu kwa changamoto yake. Tunapolimaliza hili kambi, basi kila mmoja asiweze kuondoka kama alivyo, bali wote tuweze kupata badiliko la kiroho. Zaidi sana tusaidie tunapokwenda, basi tuweze kwenda na familia zetu. Tunaomba kwa imani ni katika jina la Yesu, amen.
Ombe shemasi usimame karibu na sanduku la hazina, lakini simama kivulini. Ukristo sio kujitesa kwenye jua kali. Na usimame uniangalie mimi tu wa Mungu. Ninawakaribisha kwenye wasaa wa ibada ya matoleo, kutoa vile ambavyo kwavyo Bwana Mungu Mwenyezi ametubariki tangu kambi la mwaka jana na katika safari yetu ya maisha mpaka hapa leo. Nikutie moyo wewe ambaye umekuja kuabudu. Ibada huwa na mambo makubwa manne. Ibada huwa na kulisoma neno, ibada huwa na nyimbo, ibada huwa na maombi, na ibada huwa na matoleo. Hakuna ibada yoyote chini ya jua hii inayokamilika pasipo matoleo. Na nikutie moyo, tunaokuja kumwabudu Bwana katika kambi la Baruti katika mwaka huu hapa kwenye viwanja vya kanisa la Waadventista wa Sabato Baruti, tunakuja na watoto wetu, familia zetu, tukiwa na matoleo yetu mikononi pamoja nasi. Nikutie moyo kuandaa moyo wako na kuandaa kile ambacho kwacho umekiandaa kumtolea Bwana kama ibada iliyo safi na bora Mbele zake. Lina kichwa kisemacho nitakwenda kujihusisha kwa kutoa sadaka inayokubalika. Nitakwenda kujihusisha kwa kutoa sadaka inayokubalika. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 aya ya 3 mpaka aya ya 4, Biblia inasema hivi: ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake.
Apate nafasi ya kwenda chuo. Zilipotangazwa nafasi za chuo, wanafunzi 976 waliomba chuo, waliokuwa wanahitajika ni wanafunzi 10 peke yake. Na Pavel Goia akawa kwenye nafasi ya 4 katika wale watu 10. Changamoto iliyokuwa inamkumba ni utunzaji wa Sabato. Maana katika ile nchi hakuna siku ya Jumamosi, zote ni za kwenda chuoni na shuleni. Rafiki zangu wapendwa, mkumbuke ya kwamba katika mafungu ya Kutoka 8 na 9 na kitabu cha Kutoka, shetani anajigeuza katika pambano lile lile, pambano la ibada. Tangu Eden, pambano lake ni lile tangu mbinguni, pambano lake ni lile lile, ibada. Anatamani kuabudiwa, na hapa anatumia njia mbalimbali. Ukiangalia katika Misri, wakati Musa na Aaron wanakwenda mara kadhaa kwa Farao kumwambia habari ya kuondoka, Farao alikuwa anasita, lakini alipokuwa akiwaruhusu alikuwa anaweka na vikwazo: mtakwenda lakini msiende mbali, mtakwenda lakini watoto wenu wabaki, mtakwenda lakini huko mnakokwenda kuna uovu. Alikuwa anaweka lakini nyingi nyingi, akitamani wabaki. Mahali fulani Mungu aliagiza wakatoe kafara jangwani, waende mwendo siku 3. Farao anaambia hakuna shida, mnaweza mkatoa kafara, mnaweza mkafanya ibada hata hapa hapa. Farao alitamani wakachanganye dini ya ibada ya kweli na ibada ya miungu. Kwa hiyo pambano linaloendelea, rafiki zangu wapendwa, ni juu ya ibada, na ibada ina vipengele vingi mno, vingi mno. Kwa hiyo katika mafungu ya Kutoka 10 fungu la 8 na 9 kuna jumbe nyingi ambazo Bwana anaziandaa kwa ajili yetu. Mchana wa leo Bwana anatamani kuongea nasi kwenda na familia zetu katika muktadha wa ibada ya Sabato. Na kwa hiyo kila Sabato ikifika Pavel aendi chuoni. Kila ikifika Pavel aendi chuoni. Siku moja anapokwenda akakutana na mkuu wa chuo. Akamwambia, Pavel, sikiliza, imebakia Jumamosi moja tu. Na akamwambia yule mkuu wa chuo, akamwambia Pavel, sikiliza, utakapokosa elimu hautakuwa na future katika nchi hii, hautakuwa na mafanikio, njozi zako zitaharibika. Na Pavel alipopata nafasi ya chuo alimshukuru Bwana, akasema sasa njozi zangu zinakwenda kutimia, maisha yangu yanakwenda vizuri. Kumbuka pamoja nilikwambia katika ile nchi ya Romania wale wote ambao hawakuwa na elimu waliishi maisha duni sana. Kwa hiyo alipopata nafasi ya elimu akaona njozi zote za maisha zinabadilika. Na hapa anakutana na mkuu wa chuo, anamwambia sikiliza, nchi hii usipokuwa na elimu hauna future. Lakini hata hivyo umekuwa hauji Jumamosi siku ya hauji Jumamosi chuoni, na kwa hiyo imebakia Jumamosi moja tu. Sikiliza neno ile ambalo anamwambia. Akamwambia, ikiwa Jumamosi iliyobakia utakuja chuoni utaendelea na masomo, usipokuja chuoni ndio mwisho wa masomo yako. Alafu akahitimisha akamwambia, uchaguzi ni wa kwako. Rafiki zangu wapendwa, mchana wa leo Bwana anatamani watu ambao watakubali kumchagua yeye. Mkuu wa chuo anamwambia, sikiliza, the choice is yours, uchaguzi.
Uchaguzi, uchaguzi. Kama kuna jambo ambalo linatesa binadamu katika ulimwengu wa leo ni uchaguzi. Uchaguzi. Hata sasa Roho anazungumza na mimi na anazungumza na wewe. Kila siku unachagua kitu gani? Kila siku uchaguzi wako ni upi? Kila siku ni nani wa kwanza katika maisha yako? Unachagua nini? Uchaguzi. Mkuu wa chuo anamwambia, sikiliza, uchaguzi ni wa kwako. Na ndio maana Yoshua alisema na 24:15, chagueni hivi leo. Uchaguzi. Ni nani mtakaye mtumikia? Uchaguzi. Pavel Goia akaomba, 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 akafunga, akafunga, akaomba. Kimya. Mwisho akamfata baba yake. Akamwambia, baba, nisikilize. Nimeomba, nimefunga, nina imani. Mungu yuko kimya, nimefanya kila kitu, Mungu yuko kimya. Baba, nifanyeje? Kila kitu nimefanya. Sasa kwa kuwa ujumbe ni nitakwenda na familia zangu, nimeshafanya kila kitu na Mungu yuko kimya. Baba akamwambia, unafikiri Mungu yupo hapa kukutimizia mahitaji yako? Yupo kwanza kabisa kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya biashara yake mwenyewe. Yeye ni Bwana na wewe ni mtoto wake. Ni lazima ujielekeze kwake na sio katika masomo yako. Pavel anamwambia baba, sasa baba, mbona nimeomba? Baba, unataka niombe vipi? Lilikuwa swali lake. Baba akajibu, unataka Mungu akuokoe na masomo yako na maisha yako ya baadaye, lakini wewe sio mtawala, ila yeye ndiye kiongozi. Baba akamwambia, sikiza ushauri wa baba. Kumbuka tunaongea baada ya kwenda na familia. Na nyinyi wazazi, vijana wenu wanapokumbwa na habari ya ibada, mnafanyaje? Mimi mwenzenu, kisa cha kweli, kisa cha uchungaji kilitokana na utunzaji wa Sabato. Mimi nimetoka kwenye imani ya Katoliki. Na nilikuwa nafanya kazi kwenye hoteli nzuri sana, Slipway Hotel kule Masaki. Kakangu alikuwa mmoja wa manager pale, kwa hiyo akanitafutia nafasi nzuri ambayo tulikuwa tunakutana na wazungu 24/7. Kwa hiyo madora dora vilikuwa kama vitu vya kawaida. Nafasi ambayo wafanyakazi wengi walikuwa wanaitamani sana. Tulikuwa watatu katika mzunguko. Wakati mwingine mzunguko ulikuwa unaangukia siku ya Jumamosi. Katika ule uchanga wangu wa imani nilikuwa nakwenda kazini Jumamosi. Siku moja nikiwa mshiriki wa Tabata, Mwinjilisti Carlos akaja kanisa la Tabata kufanya juma la uamsho. Akaeleza kisa cha vijana wa Kiadventista watatu ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye ofisi moja. Wale vijana walikuwa wanakwenda kazini na Jumamosi. Siku moja wakakaa wakasema, hapana, twende kwa bosi tukamwambie habari ya sisi hatutakuja kazini Jumamosi. Kwa hiyo walipoenda wote watatu, bosi akamwambia okay, basi nendeni, kila mtu aje peke yake. Wa kwanza alipokwenda, bosi akapiga mkwala, akapiga mkwala, na yule kijana akakataa. Akapiga, yule kijana akamwambia, sikiliza bosi, naomba nikuachie kazi, mimi niendelee na mambo yangu ya ibada. Bosi akamwambia, basi wewe utakwenda Jumamosi kanisani. Wale wengine walipokwenda, walipopigwa mkwala wakalainika. Hawakujua huyu kaambiwa kitu gani. Jumamosi iliyofuata wale wawili wakaja kanisa kazini, hawamuoni mwenzao. Jumatatu wakutana naye, wanamuuliza, mbona hatujakuona Jumamosi kazini? Anasema mimi niliweka msimamo. Sikiliza anachokisema, aliweka msimamo. Nitakwenda na familia yangu. Issue ni pambano, ni ibada. Maana ni unaongea baada ya kwenda kumtumikia Mungu. Fungu linasema kwa issue ni ibada. Kwa wale vijana wakarudi tena kwa bosi, kila mmoja akamwambia ole wako. Unajua walishaonyesha udhaifu.
Wakafanyaje? Wakaendelea na kazi siku ya Sabato. Carlos alipohubiri kile kisa, nikasema liwalo na liwe. Kuanzia leo na mimi nikirudi kule kazini nitamwambia bosi wangu. Alafu bosi wangu wa kitengo alikuwa ni Mpentekoste. Nikafika siku nikamwambia, wewe Christian, wewe una familia, kila kiongea naambia sawa bosi, mimi naomba Jumamosi nisiwe kazini. Tuliongea zaidi ya masaa kadhaa. Alipoona nimeweka msimamo akaniambia, sasa sikiliza. Kwenye hii hoteli ya Slipway kuna sehemu moja tu ambayo ukifanya hiyo utapata off siku ya Jumamosi, na hiyo ni kwenda kufagia na kumwagilia maua na kutunza bustani. Nikamwambia nipo tayari. Aliniangalia. Siku ya kwanza ninashika ufagio. Bwana niwaambie wapendwa, ibada ni pambano. Ninashika ufagio, ninafagia, kuna pambano ndani yangu. Na wafanyakazi wanakuja, maana ninafagia eneo ambalo wafanyakazi wanaingilia. Kila ambaye anakuja ananishangaa, anapigwa na butwa, anapigwa na butwa, imekuwaje? Amefukuzwa, amekosea. Baadaye wakaambiwa ni kwa sababu ya imani yake ya Sabato. Nikaanza kuitwa mchungaji, wala sijajua kama nitakuwa mchungaji. Na kwa hiyo katika namna hiyo tu ndio ambayo Bwana akaniita kuwatumikia watoto wake. Omba hivi, Bwana, ningependa nisipoteze elimu yangu. Hata hivyo, tafadhali fanya lile litakalokupa wewe heshima. Anaanza kubadilisha maombi yake huyu kijana. Kama uwepo wangu katika shule hii utakupa, kama uwepo wangu katika shule utakupa wewe heshima, ruhusu niwepo, lakini kama sio, ruhusu niwe nuru kwa watu wengine hapa chuoni. Kama sio, nitoe hapa na niweke mahali patakupatia heshima wewe. Baba akamwambia, kijana wangu, badilisha mtazamo wako wa maombi, ndipo utapopata nguvu za Mungu. Chochote unachokitaka kukiokoa utakipoteza kwanza, lakini chochote ambacho upo tayari kukipoteza na kukisalimisha kumpatia Mungu kwanza, hicho ndicho atakachokupatia, hicho ndicho atakachokilinda na atakitunza na atakitumia, na hicho atakibariki. Yaani chochote unachokihitaji sasa, mpatie Mungu kwanza. Mwambie Mungu, ninayo kazi nzuri ambayo ninawajibika kwenda kazini Jumamosi. Mimi hiyo kazi naacha mikononi mwako. Mwandishi anasema ukimpatia kwanza Mungu, atakitunza, atakibariki na baadaye atakurejeshea. Na kwa hiyo siku ya Alhamisi, Pavel Goia baada ya kuongea na baba yake akaomba na Mungu akaongea naye. Siku ya Alhamisi anapokwenda chuoni anakutana na mama mmoja anaitwa Mrs. Radu ambaye ndiye alikuwa katibu mktasi pale chuoni. Akamwambia, Goia, Goia, njoo, njoo. Akamwambia, unajua ni kijana mzuri na una akili nyingi sana hapa chuoni, lakini nasikitika leo ni Alhamisi, imebakia siku moja tu ya Ijumaa. Baada ya hapo hakutakuwa na masomo tena. Sikilizeni rafiki zangu wapendwa, kile ambacho huyu mama alimwambia Pavel Goia. Akamwambia, wewe Pavel Goia, si uje tu Jumamosi chuoni alafu umwabudu Mungu katika akili yako ukiwa chuoni. Si hakuna shida, nenda tu, nenda kazini. Huko kazini si utakuwa utafanya ibada tu huko kazini. Hiyo ni ibada ya mkorogo. Na mama akamwambia, Pavel akamwambia, mama, Mungu yupo na anakupenda. Hiyo ni Ijumaa, Alhamisi na Ijumaa, Pavel kabaki na Mungu kwenye maombi. Baba akaendelea kumwambia, unaweza kufikiri kwamba shule ndio hitaji lako kubwa, ndio maana unaliombea sana. Lakini kwa hakika na kwa kweli unapaswa kumjua Mungu kwanza na kuyajua mapenzi yake. Unapoongea habari ya kwenda na familia yako, rafiki zangu wapendwa, nimekwambia habari ya kwenda na familia ni habari ya kwenda kumtumikia Mungu, ni habari ya pambano, ni habari ya ibada ya matoleo. Ndio maana Musa alisema tutakwenda na ng'ombe na kondoo zetu. Walikuwa wanaongea habari ya ibada na matoleo, na Pastor Mpembeni ametuambia hakuna ibada bila matoleo. Na ndio maana leo tunalalamika eti tunawekewa goli.
Kwa sababu Mungu hajakuwa wa kwanza kwetu. Maana akiwa wa kwanza kwako, unapokuwa na muda wa makini na Biblia, Mungu atajifunua. Hawezi kulalamika baada ya sadaka wala matoleo. Ibada zitakwenda vizuri kanisani, manunguniko hayatakuwepo, maana Mungu amekuwa wa kwanza. Baba anamwambia sikiliza, unapaswa kuyajua mapenzi ya Mungu kwanza. Ikiwa utapata, huwa anamwambia binti yangu, naye pia alipata changamoto ya mitihani siku ya Sabato. Nikamwambia usifanye mtihani siku ya Sabato. Nikamwambia unapaswa uchague na unapaswa uamue nani anapaswa kuwa wa kwanza katika maisha yako. Chochote usichokisalimisha, chochote kinachokuwa cha kwanza kwako, hicho ndicho unachokiabudu. Katika mchana wa leo, ni kitu gani ni cha kwanza kwako? Akili yako imejazwa na nini? Je, ni mafungo ya Biblia? Je, ni masomo ya makesha ya asubuhi? Je, ni lesoni ya robo hii? Je, ni mafungu mbalimbali? Je, ni nyimbo mbalimbali? Nini kimejaza akili? Baba akaendelea kumwambia huwezi kumwabudu Mungu na kuabudu vitu vingine wakati huo. Yaani wote ni ujumbe wa baba kwa kijana wake. Yaani anaendelea kuongea naye. Huwezi kumwabudu Mungu na kuabudu vitu vingine wakati huo huo. Haupaswi kuwa njia panda. Farao alitaka kuwaweka wana wa Israeli njia panda, ibada ya mkorogo. Mungu ametoa maelekezo ya siku 3 kwenda jangwani na wote waondoke. Farao anambia, msiende mbali, hata hapa fanyeni ibada. Lakini pia nendeni, ila mifugo acheni. Lakini nendeni, acheni watu wenu. Rafiki zangu wapendwa, mchana wa leo katika nyakati za mwisho, mzee mmoja ambaye amekuwa president wa General Conference anaitwa Watson ameandika kitabu chake Separation from the World. Ndani anasema sasa hivi, miaka ya nyuma, watu wa madhehebu mengine waliweza kuwatofautisha Waadventista wa Sabato. Anasema miaka hii sio rahisi tena kuwatofautisha kwa kiwango kikubwa. Na anasema badala ya Waadventista wa Sabato wengi kutoka kuendea ulimwengu, ulimwengu umeingia ndani ya kanisa. Rafiki zangu wapendwa, Mungu anatuita kama tumeamua, na kwenda nikwambie kwa upendo kabisa, sio rahisi huu moto nitakwenda na familia yangu. Ni pambano. Huo moto ni pambano. Tunavyoongea, unajua kuna ndoa, sijajua hapa, lakini kuna ndoa wameshatengana, kuna ndoa ni taraka, kuna ndoa wanapigana kila siku, kuna ndoa hakuna uaminifu, kuna ndoa mtu anakwenda nje ya ndoa mume mke, kuna ndoa kuna miradi inafanywa ya siri siri, yani kuna makorokoro mengi, kuna vijana, kuna watoto washaharibikiwa, kuna mambo mengi. Na Mungu amekuita kwenye makambi ya jana tulisema Mungu amekuita kwa rehema zake kutengeneza ndoa, kutengeneza watoto. Tutakukubali kukaa miguuni pake na kunyenyekea. Kila mmoja mwenye familia atakapoona alipopungua na akikubali kunyenyekea, Bwana atamleta mume wako, Bwana atamleta mke wako, Bwana atarejesha watoto, Bwana atarejesha mahusiano, Bwana ataimarisha familia, Bwana ataimarisha ibada ya familia. Lakini inahitaji katika wiki hii kafara ya kweli ya kujitoa. Inahitaji kuchagua, inahitaji tuache ibada ya uvuguvugu ile ya Ufunuo 3:15. Inahitaji tuiache hiyo. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu, Pavel akabadilisha maombi yake. Ndio hapo ambapo kichwa cha somo kinakwenda Mungu mwingine, Mungu tofauti na ombi tofauti. Pavel Ijumaa anapokwenda, mtu wa kwanza kukutana naye ni huyo mama. Na yule mama anapokutana na Pavel anamwambia, Pavel, kuna Mungu, kuna Mungu, kuna Mungu, kuna Mungu. Mama anasema, Pavel, kuna Mungu, kuna Mungu, kuna Pavel akasema, huyu mama vipi? Tena Mungu wako ni wa kweli na anakupenda sana. Pavel anasema, sasa mama anamuuliza, wewe Pavel, Pavel, kuna kiongozi mkubwa yote kule serikalini ambaye ndugu yako?
Pavel akasema, mama, mimi kutoka familia maskini, mbona hamna ndugu yangu? Kuna kiongozi mkubwa yote kule serikalini. Je, mna undugu na rais wa nchi? Pavel akasema, mama, mimi rais wa nchi naanza wapi mimi? Pavel, ni kweli kabisa. Hebu niapie kijana. Mimi kijana akasema, mbona mama amebadilika hivi? Mama, mimi mtu wa kawaida, sina ndugu yoyote huko. Yaani kweli kabisa katika hii serikali yote hamna ndugu ambaye unamfahamu? Mama, sina ndugu yoyote. Mama akasema katika asubuhi ya leo rais wa nchi amekwenda kwenye televisheni ametangaza kuanzia Jumamosi ijayo wanachuo na wanafunzi wote hakuna kwenda chuoni. Haleluya. Chuo, lakini rais ametangaza Ijumaa ikiwa imebakia Jumamosi moja ufukuzwe chuo. There is God in heaven. Bwana asifiwe. Yupo Mungu anayejibu maombi. That was not for granted. Lilikuwa ni ombi ambalo Mungu amelijibu baada ya Pavel kuelewa, baada ya Pavel kuchagua kumfanya Mungu kuwa wa kwanza. Mungu akamtendea muujiza. Sasa cha kwanza anasema shida ya udhaifu wetu. Hilo fungu lisomeni Luka 11:13. Baada ya hapo tunakwenda kuomba. Mtu mmoja asome. Ndio anahitimisha kwa nini leo hatuna nguvu ya kufanya maamuzi mazito ya kumtukuza Mungu. Mtu mmoja apewe mic asome Luka 11:13.
Kama yule kijana ambaye tumepewa habari zake, kila mmoja unajua tabu yake alionayo. Unajua mahali anapofika Mungu wetu, nguvu za imani zinapungua. Wako imani, wapatie nguvu na matumaini, ili kwamba kila mmoja ajaye kwako, hata kama kuna shida kiasi gani, anapokuja kwako kwa unyenyekevu na imani, ukatende sawasawa na mapenzi yako, ukamfungue mtoto wako na kumtua mzigo alio nao, akawe huru na amani na furaha, akalitukuze jina lako. Tunakuomba Mungu wetu, katika kambi hili usituache peke yetu, uje useme na watoto wako mmoja wetu, kila atakaye kanyaga viwanja hivi Kristo, tumeomba kutana naye, sema ndani ya nafsi yake na katika fahamu zake, akusikie wewe, na yoyote atakaye kusikia wewe, hakuna atakayerudi hivi hivi. Atarudi akiwa na imani na matumaini na furaha kwamba mizigo yake, tabu yake na masumbufu yake umeyabeba wewe. Neema yako ikawe nasi na upendo wako ukamkumbatie kila mmoja wetu mchana huu, kwa jina lako Yesu, amina.
Kukufuata wewe, ni faida gani tutaipata